Listen to me, brethren.
Sikize sasa.
I want to encourage you.
Nataka kutia moyo.
Wacha kupigana na ndugu zako.
Ndio.
Wacha kupigana na dada zako.
Wacha.
Ati kwa nini walinifukuza nyumbani?
Wacha.
Kwa nini hawanipendi?
Wacha.
It had to be like that.
Yes.
Maana Mungu alijua you could not be fertilized on that particular ground.
Alijua. Yes. Ndio.
Ya Bashibanga.
Ndio.
You could not be fertilized on that particular ground.
Haungekuwa mahali pale. Kwa ile mchanga.
Bungoma was not the best place.
Ndio.
Elukume was not the best place.
Hakuwa mahali pazuri.
You could not be fertilized.
Haungekuwa mahali pale fertilized.
God did all this to take you to the place of fertilization.
Mungu alifanya haya yote kukutoa mahali pale, mahali ambapo pana rutuba.
That's why you had not to teach in Western.
Wewe ungekuwa fundisha Western.
You had to teach in Nairobi.
Ungekuwa uishi funza Nairobi.
The right place of fertilization.
Mahali pazuri pa rutuba.
My home could not fertilize me.
Nyumbani kwangu angenisaidia.
They could only criticize me. They could only hate me.
Wangenidhihaki tu.
They could only mock me.
Wangenidhihaki.
They could only discuss me.
Wangenidhihaki tu. Wangeongea kuhusu mimi.
It was not a better place for fertilization.
Haikuwa mahali pazuri. Mahali pa ubora.
That's why you are not in that church.
Hauko mahali pale.
You are in this church.
Uko mahali hapa.
A place where you can hatch.
Mahali ambapo unaweza kuwa, mahali ambapo unaweza kuwa na ubora.
A place where you can be fertilized. It pleased the heart of God that this one becomes your pastor.
Ingependeza moyo wa Mungu kwamba ikawe pastor wako.
He is the right person to fertilize you.
Huyu ni mtu wa maana. Kuweka ubora.
It was painful, but God created an alternative.
Ilikuwa ya uchungu. Mungu aliweka mbadala.
You are wondering, why would God not take me home?
Wewe unashangaa kwa nini Mungu angenipeleka nyumbani kama Jacob, kule kwa Jacob, lakini aliruhusu kwamba ninarudi kwa Waarami.
Back to Jacob. Back to Jacob. But he instead allows that I am sold to the Arameans. Even the selling was the will of God.
Hata kukuuza ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Even the selling was the will of God.
Hata kule kuuzwa ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Even the selling was the will of God.
Hata kuuzwa mapenzi ya Mungu.
And the Bible teaches when the Arameans took him, they didn't go back with him back to their land.
Biblia inanifundisha wakati Waarami waliombeba hawakurudi naye, walirudi kwa nchi yao, walienda naye mpaka kule Misri.
They proceeded with him back to Egypt. The process of God.
Mchakato wa Mungu, Mungu anaamurisha hatua, hatua zake hazirudi nyuma, zinaenda mbele.
God orders the steps. Orders the steps. The steps do not go back. They go forward. The steps of the righteous.
Hatua za waamini wenye haki.
I'm not comfortable.
Anakuja, yuko ina uchungu, lakini lazima tusonge.
The shoe is painful, but we have to move. Keep on moving.
Endelea kusonga, lazima tusonge.
We have to move. It was God ordering the steps.
Alikuwa Mungu anaamrisha hatua.
At some point I had to smoke.
Wakati mwingine ningevuta bangi, wakati mwingine ningekunywa pombe, wakati mwingine ningeiba, lakini ilikuwa katika hatua.
At some point I had to drink. At some point I had to steal. But it was in the steps. That's why I was not consumed.
Hapa sikumalizwa kwa sababu mkono ulikuwa nyuma.
Because the hand was behind. The hand of God was behind.
Mkono wa Mungu ulikuwa nyuma.
The hand of God was involved.
Mkono wa Mungu ulihusika.
And the Bible teaches, even when he was sold to the Egyptians,
Biblia inanifundisha hata kama aliuzwa kwa wale wa Misri.
But in every step,
Katika ile hatua, kila hatua
God injects anadunga some certain percentage of favor.
Mungu anadunga wakati fulani wa kibali.
How could I be an alien
Kwamba ningekuwaje mgeni
and you trust me with the Potiphar's house?
na unaniaminia na nyumba ya Potifa?
How could I be an alien and you trust me with the Potiphar's house?
Ningekuwaje mgeni na unaniaminia na nyumba ya Potifa?
Injection.
Anadunga, anadunga, anadunga.
Injection. Injection. At every place, open your eyes.
Kila mahali. Fungua macho yako.
There is some sort of favor.
Kuna kibali.
The school environment is not very attractive.
Mazingira ya shule sio mazuri, lakini Mungu anadunga.
But God injects. You are in a school that is not competitive as such,
Uko katika shule huenda haina sio mzuri kama vile zingine, lakini unalipwa vizuri kuliko mtu ambaye yuko katika serikali.
but you are earning better than somebody in the government. God injects.
Mungu anadunga.
God injects.
Mungu anadunga.
Your papers do not qualify you even to say hi to your boss.
Karata zako hazikuruhusu wewe hata kusalimia bosi wako, lakini ule mdungo inasababisha yule bosi kuaminia na majukumu mengine
But the injection causes the boss to trust you with the responsibilities that he could have trusted your seniors with when he is away.
ambaye angepatia wakubwa wako kama yuko mbali.
At some point, in that particular moment of pain, there are injections.
Lakini wakati mwingine katika ile hali ya uchungu kuna mdungo, umepoteza yote Tia ajali ya barabarani, lakini katika machozi mchakato huko unaponywa.
You've lost it all through road Accident. You are still in tears, still in the process of healing. But God does not take it immediately, but he injects you with some favor.
Lakini Mungu haichukui wakati huo, anaanza kudunga kwa kibali.
Yes, you are still in the process of healing, but you make up to 40,000 a week.
Uko katika mchakato wa kupona, lakini unapata 40,000 unadungwa kibali.
Injection of favor. We bless the name of God for that gift.
Tunabariki jina la Bwana kwa hiyo kibali.
Don't die.
Usikufe.
Stand up, stand up, stand up.
Tusimame, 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 tusimame.
That gift of prayer. That gift of prayer.
Hiyo kibali cha waombezi, hiyo waombezi, kuhubiri.
Intercessory. Preaching. You don't preach like me.
Uhubiri kama mimi, lakini shikilia.
But hold on. Yes.
Ndio.
Repeat that hallelujah.
Endelea hiyo haleluya.
Repeat that hallelujah, hallelujah.
Endelea haleluya.
Repeat that sermon, sermon.
Endelea hiyo sermon.
Tomorrow God shall glorify.
Kesho Mungu anafungua mlango.
You are yet to be well.
Uko kuwa mzuri.
That gift.
Hiyo kibali.
La, la, la.
Yes.
Yeah, yeah.
Yes.
The fruit of womb is taken away.
Tunda la tumbo linatolewa.
And you are praying so hard.
Na unaomba sana.
And you have gone to the wagangas.
Na umeenda kwa waganga.
But God says, come on.
Lakini Mungu anasema, njoo.
It was me who laid my hand on Rachel's womb.
Ilikuwa ni mimi ambaye niliweka mkono wangu kwa tumbo la Rachel.
It was me.
Ilikuwa ni mimi.
At some point, listen to me.
Wakati mwingine, sikiza mimi, ndoa inakuhitimu kuwa ndoa katika ile tamaduni za Afrika.
Marriage qualifies to be a marriage in the African culture. When you have a child, Rachel's womb is closed for good number of years.
Unapokuwa na mtoto, Rachel tumbo lake limefungwa kwa miaka mingi, lakini Yakobo alimpenda, bado anaishi pale.
But Jacob still loves her. Jacob still lives there. Leah is giving birth, but Jacob does not go there.
Yeye Lea anazaa, lakini Yakobo haendi kule, bado anarudi kwa tasa.
He still comes home kumba. Hallelujah.
Haleluya!
It was favor, an injection.
Ni kibali, ni mdungo.
I pray for you for the fertilization of that particular gift.
Ninakuombea kwa uli uboreke kwa hilo kibali.
It is weak, but give it strength.
Ni dhaifu, lakini inajaa nguvu.
It is weak, give it time.
Ni dhaifu, lakini mpatie muda.
It is weak, expose it to the opportunity.
Ni dhaifu, inakuja, inakuja.
It is weak, but beside your bed, you can become a God.
Ni dhaifu. Kando na kitanda chako unaweza piga magoti.
My pastor said, if I mention it, it will come out.
Baba mchungaji alisema ninapoitaja itatokea, itatokea kutoka kwa tumbo kwamba niko nayo Bwana.
They threw me in the pit, but I have it, oh God. They took me to Potiphar's house, but I still had it.
Walinipokea kwa nyumba ya Potifa, lakini niko nayo.
Now tonight, the gift has prepared a table before me in the kings and the queens.
Usiku wa leo kibali imetengeneza meza mbele yangu katika wafalme na binti wafalme.
By the gift, I am able to dine with the kings and queens.
Kwa kibali, kwa kipawa ninaweza kukula na mafalme.
Oh God, I lift a cry of worship before your presence in the name of Jesus.
E Mungu, ninainua kilio cha kuabudu mbele ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Thank you, God, for helping me not to quit.
Asante Bwana kwa kunisaidia kutotoweka, kwa sababu kama ningetoweka familia yangu ingewekwa hatarini, hawangetua Gosheni, hawangepata, hawangeshibishwa.
Because had I to quit, then my family would be exposed. They could not know Goshen. They could not solve their hunger. I could never see my father.
Singeona babangu, singeona mtoto wangu, ndugu yangu mdogo.
I could never see my younger brother Benjamin. But tonight, oh God, I begin to realize it was your hand that was taking me through this.
Lakini usiku wa leo Mungu, ninaanza kujua ilikuwa mkono wako iliyonipeleka mahali hapa.
And he cried a cry of worship.
Kalia kilio cha kuabudu, kilio cha kuabudu, kilio cha kuabudu, kilio cha ibada na kushukuru.
The cry of worship. The cry of worship. The cry of worship and thanksgiving. Hallelujah.
Hallelujah.
Wamama ambao mko hapa na mnang'ang'ana na masuala ya ndoa, unapigwa kila kunapokucha, unaumizwa na kufanyiwa madharau.
Yes Lord. Yes Lord. Ashakalaba. Yes Lord, yes Lord.
Mwanamke mwingine analetwa kwa kitanda chako, even in your presence, hasimami na wazazi wako, hasimami na nyumba yako, hakuna shopping ambayo anafanya.
Oh, hallelujah. Ndio, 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 ndio. Yes. Oh, yes.
Na kuombea leo kwa jina la Yesu, kuanzia wakati huu usiruhusu huyo mwanaume akayaone machozi yako tena, kwa sababu ya mateso yake, kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kukuwa irresponsible.
Ashakabola bushakalaba. Ndio. Usiruhusu. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umruhusu afanye anavyotaka.
Hallelujah.
Ikiwa machozi yatatoka katika macho yako, yawe ni machozi ya ibada.
Yes. Yes. Ya ibada.
Inua kipawa chako, mseme mara tena, ikiwa machozi yatatoka kwa macho yangu, sio kwa sababu mpendwa hajalipa rende, sio kwa sababu mtu alipledge na hajapata kutoa pledge yake, sio kwa sababu mtu amekataa kufagia kanisa, sio kwa sababu mpendwa aliniahidi na amekataa kusimama na mimi.
Ndio. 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 Oh, yes. Ndio. Ndio.
Na hapa leo kwa jina la Yesu, ikiwa machozi yatatoka kwa macho yangu, sio kwa sababu familia walinikataa, sio kwa sababu walichukua shamba langu, sio kwa sababu Chukia, lakini yatatoka machozi ya ibada yatakayoambia Mungu kama vile Daudi anavyolia, Baba, sasa ninajua isingalikuwa ni wewe, maadui wangenimeza, maadui wangeniangamiza.
Ninaapa. Oh, yes. Ndio Bwana. Oh, yes. Ndiyo Yesu. Mashakalaba. Orikapa. Ndapozia. Rakapozia. Mazalaba. Rikapozia. Yes, Jesus.
Ulie machozi ya ibada kama vile Daudi alivyolia akasema, umbali nimefika, licha ya kuwa nimekuwa na changamoto, lakini sasa ninathibitisha kwa hakika haya ni matendo ya Mungu na ni ajabu katika masikio yangu.
Oh, mazakalaba rapozaka. Ndiyo, ndiyo Bwana. Mazakalaba zekerebo. Mazakalaba zekerebe.
Ninasikia milango inafunguka kwa sababu ya machozi ya ibada. Ninasikia watu wanafunguliwa kwa sababu ya machozi ya ibada. Nasikia mtu anaachana na manunguniko kwa sababu ya dhiki za kazini na anampa Bwana machozi ya ibada. Kumbe ni wewe Mungu ulikusudia. Kwa hakika nilirogwa, karibu nikufe. Wengine hawakustahimili, waliweza kushindwa njiani, wakaweza kuzikwa. Lakini Bwana, japokuwa ilikuwa uchungu, you still provided for me, you still preserved me to this far, oh Lord. Tonight I agree with my apostle. Kwa hakika your hand was behind the walls, and now today, Lord, nakushukuru kwa machozi ya ibada. Nikiomba tena na kusema nayapatiana maisha yangu kwako. Satisfy me, O God.
Oh my God, there's joy in my life.
Yes, cry to him.
Jesus, oh, the tears of joy.
Cry to him.
Jesus Christ of Nazareth.
Cry to him.
My Father, oh my God and my Father.
Cry to him.
Rakapoza, my Father, my God.